Biashara 10 za mtaji wa 200,000. Na bila kupoteza wakati, biashara ya kwanza ni biashara ya mtumba. Unaweza ukauza nguo, viatu, mashuka ama chochote. Na ukitaka kuingiza pesa kwa urahisi zaidi, zingatia wanawake na watoto kama wateja wako, sababu mara nyingi wanawake ama wasichana ni rahisi zaidi kununua nguo na hawafikiri mara nyingi wakati wa kununua nguo, hasa wakikutana na nguo nzuri. Kwa cha msingi cha kuzingatia, hakikisha unachagua nguo nzuri ama unachagua vitu vizuri ili mteja aweze kuvutiwa na kununua kwa mara moja. Biashara ya pili ni biashara ya genge. Fungua genge, unaweza kuuza nyanya, ukauza vitunguu, ukauza mboga mboga, chochote. Nafikiri watu wengi mnajua kwamba lazima kila mtu atumie nyanya, atumie vitunguu, atumie vitu vyote hivyo kwa siku. Kwa ni biashara yenye potential ya kuuza kila siku. Tafuta bidhaa masoko ya wakulima na uanze kuuza leo. Sio lazima una genge barabarani ama wapi, unaweza ukauzia nyumbani, sababu watu wengi kama hasa nyumba yako iko barabarani, yani nyumba iko maeneo ya wazi, unaweza ukaweka pale bidhaa zako na watu wakanunua kama kawaida. Lakini pia kama una uwezo, unaweza ukatengeneza, ukadesign banda dogo na ukauza bidhaa zako hapo. Biashara ya tatu ni biashara ya banda la chips ama biashara ya chips kwa ujumla. Nafikiri watu wengi mnajua biashara ya chips inalipa sana. Cha msingi cha kuzingatia ni kutafuta viazi vizuri. Jamani, naomba niwaambieni kwamba viazi vinatofautiana. Kuna viazi vitamu na kuna viazi vingine majimaji. Ndio maana unakuta kuna sehemu zingine mtu lazima akanunue chips kwa fulani, kwa sababu anajua hapo kwa fulani kuna chips tamu. Chips za fulani tamu, unajiuliza tamu tamu vipi wakati chips ni chips? Lakini kama hivyo, chagua viazi vizuri na biashara chips inalipa. Biashara ya nne ni biashara ya matunda. Fungua genge la matunda. Kama hivyo unavyofanya genge la mboga mboga, pia unaweza ukafungua genge la matunda ama biashara ya matunda. Ukauza matunda mazima, lakini pia ukakata matunda vipande vidogodogo ukachanganya kama ni kwenye plate na ukauza matunda haya. Inaweza kuwa 1000, inaweza kuwa 2000, 1500 kulingana na mahali ulipo na gharama uliotumia kupata matunda yako na matunda mangapi umechanganya na yenye gharama ya kiasi gani. Ni biashara inayolipa sana, ni biashara nzuri sana. Kwanza ni biashara ya amani, ni biashara inayolipa sana, hasa ukipata sehemu nzuri utauza sana. Sababu watu wengi wanapenda matunda hasa maeneo ya mjini. Lakini mtu akifikiria hawezi kununua embe zima, ataliweka wapi? Labda embe zima inawezekana. Hawezi kununua tikiti zima, nanasi zima, ataliweka wapi? Kwa hiyo utakapokata matunda ni rahisi zaidi mtu kununua. Kama mabachela hawa, watu ambao hawana familia, watu ambao hawana mafriji, watu ambao hawana nini, anakula matunda yake ama ananunua matunda yake aenda kula nyumbani na siku inaenda kama hivyo. Biashara ya tano ni biashara ya mamalishe. Nafikiri watu wengi mnajua tunahitaji chakula ili tuishi. Sio tunapenda chakula, tunahitaji chakula ili tuishi. Hasa kama upo maeneo ya miji mikubwa ama mjini, kuna watu wengi ni wafanyakazi, watu wanatoka makazini usiku, wengine ni mabachela, lakini pia wengine tu ni wavivu wa kupika. Kwa kama unapika chakula kizuri na uko sehemu nzuri, anzisha biashara hiyo, anzisha mamalishe na watu watakuja kula kwako, hasa kama unapika chakula kizuri. Jamani, cha msingi kwenye chakula ni utamu wa chakula. Yaani tumbo, mdomo ni utamu wa chakula, hamna kitu kingine chochote. Asikudanganye mtu. Hata sijui ufanye nini, ufanye nini, lakini kama chakula chako ni kibaya, mtu atakuja tu leo, lakini kesho hataweza kurudi tena, sababu yani hasikii ladha, yani hata hapati ule utamu anaotaka yeye. Kwa hiyo tafuta recipe nzuri za vyakula na uanze kufanya biashara hiyo leo na utaenjoy. Biashara ya sita ni biashara ya vitafuno. Jamani, biashara pambe hiyo hapo. Vitafuno, chapati, maandazi, sijui bagia, vitumbua, kachori, sambusa. Kila mtu anapenda na kila mtu anakula, na unaweza kushangaa mtu kwa siku hata akatumia 5,000 kwenye vitafunwa tu. Kwa hiyo kama una recipe nzuri za biashara, tafadhali anza biashara hiyo leo. Unaweza ukapika asubuhi, unaweza pia ukapika jioni. Watu wengi wanapenda jioni, na kwa jioni unaweza pia ukaongeza maziwa fresh. Unajua yani biashara ni kujiongeza. Kwa jioni unaweza pia ukaongeza maziwa fresh, hasa kama uko eneo la barabarani au hata kama ni nyumbani. Lakini pia unaweza ukaongeza chai, unaweza pia ukaongeza juice. Vyovyote vile inawezekana na ukaongeza pesa yako kama kawaida, na biashara inayolipa sana. Kwa wanaojua wanajua. Biashara ya saba ni biashara ya viungo. Viungo vinalipa sana, viungo vinatoka sana, sababu kila mtu lazima atumie viungo. Hasa unapoanza kwa kuwa na mtaji mdogo, anza na viungo vile unavyojua vinatoka sana. Mifano nitakupatia mitatu, ila viko vingine vingi zaidi. Viungo vya chai, viungo vya pilau na viungo vya mchuzi. Hivyo ndio viungo vinavyotoka zaidi. Hasa kama hata pia kama unataka unaweza kuanza na viungo vya chai na viungo vya mchuzi. Kila mtu lazima anahitaji viungo vya chai, maana chai lazima iwe pambe, mchuzi pia lazima uwe pambe. Kwa hiyo tafuta viungo vyako, pia unaweza viungo vizuri zaidi. Kama una mashine ya kusagia vitu vikavu, nunua viungo vizima uje utengeneze mwenyewe nyumbani, usage na uchanganye. Lakini kama huna, unaweza Ukanunua viungo ambavyo tayari vimeshasagwa, ukaja navyo nyumbani, ukachanganya na ukapaki. Na uhitaji mambo mengi, sijui kopo nitatoa wapi, sijui nini na nini. Paki kwenye vifuko jamani. Yaani maisha ni rahisi sana, maisha ni rahisi, usiyafanye yakawa magumu. Paki kwenye vifuko na utakuwa na faida kubwa zaidi. Maana mtu yule ambaye anaweza kuuza viungo 2000 kwenye kopo, 2500 kwenye kopo, wewe unaweza ukauza 2000 sababu hujatumia kopo, umepaki kwenye mfuko kama kawaida. Kwa hiyo tayari hapo wewe una faida zaidi ya yule mtu mwingine. Yaani una faida ya kupata mteja kwa uharaka zaidi, maana bei yako ipo chini. Lakini pia biashara ya nane ni biashara ya maziwa fresh, yani maziwa kwa ujumla, inaweza kuwa fresh, inaweza kuwa mtindi, inaweza kuwa yogurt. Recipe za mtindi, recipe za yogurt zimejaa YouTube, zimejaa kwenye mtandao na zinajulikana. Nendeni muangalie recipe hizo na mtengeneze yogurt ama mtengeneze mtindi. Ni biashara inayolipa sana, hasa kama uko maeneo ya mjini, watu wengi wanakuwa wanahitaji maziwa na wanakosa sababu ni mjini, hamna ng'ombe, hamna nini. Tafuta supplier wako wa maziwa, kama ni nje kidogo ya mji, nunua maziwa yako fresh. Unaweza ukayauza hivyo hivyo, lakini pia yaani ukayachemsha, ukaweka kwenye friji, ukauza hivyo hivyo. Lakini pia unaweza ukatengeneza yogurt na ukatengeneza mtindi na ukawa unauza vyote, ama ukauza mtindi peke yake, vyovyote vile vinawezekana, na biashara hiyo inatoka sana na inalipa sana na ina faida pia. Biashara ya tisa ni biashara ya unga wa lishe. Jamani, naomba kwanza niishie hapo kwenye unga wa lishe. Msifanye mauzauza watoto wa watu wakadumaa, maana unga ukiwa mbaya, kama hauna virutubisho vya kutosha, mtoto anadumaa kiafya. Wako watu wanafundisha jinsi ya kutengeneza unga wa lishe, nendeni mlipie. Watu wengi ukishasikia kulipia unakuwa yani kama sijui aje. Na ndio maana watu wengi biashara zinawashinda. Sababu kama hujawekeza kwenye biashara yako wakati unaanza kabisa na hujawekeza, unakuwa hauna uchungu nayo. Wekeza pesa, fundishwa na mtu anayejua kweli, pata darasa la kutosha, njoo ufanye kitu cha uhakika, cha kueleweka, chenye viwango. Mtu anunue unga wako, akipika uji ni mtamu, lakini pia mwanae anaona kabisa anapata afya. Na uji haunywi na watoto tu, kuna watu wazima, kuna wajawazito, lakini pia kuna wagonjwa, na pia kuna watu wengine wanapenda tu kunywa uji. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana ya kufanya, lakini kama nilivyosema, zingatia viwango tafadhali. Na kupaki, unaweza ukapaki pia kwenye mifuko. Jamani, narudia, anza ulipo. Watu wengi wanashindwa kuanza biashara sababu wanasema labda nataka hiki, nataka kile. Biashara, nyanyuka, amka, anza hapo hapo ulipo. Makubwa ni ya wakubwa, makubwa ni ya wenye navyo. Wewe ambaye huna, anzia hapo hapo ulipo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Biashara ya 10 na biashara ya mwisho ni biashara ya kuuza mkaa. Jamani, tusidharau biashara. Biashara ya kuuza mkaa ni biashara nzuri sana, hasa kama unapata mkaa mzuri, mkaa mzito ambao mtu akitumia, yani unajua mkaa mwepesi unawahi kuishia, na mtu mara nyingi lazima akienda kununua mkaa angalie mkaa. Kwa hiyo tafuta watu wanaouza mikaa hawa mikaa, yani wanaouza mkaa kwa jumla ama wanaoleta mkaa mikoani ama mjini ama wapi, hasa watu wa mabasi, watu wa malori wanakuja na mkaa kutoka hapa vijijini huku wanakopita, wananunua mkaa wanakuja nao. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye atakuletea mkaa mzuri na uuze mkaa wako. Ni biashara yenye faida, ndio uvumbi na uchafu na nini. Tafuta namna, mask siku hizi zimejaa Tanzania. Vaa mask yako, uza mkaa wako, ingiza pesa yako, maisha yaende. Na hizo ndo biashara 10 za kufanya ukiwa na mtaji wa 200,000. Lakini pia kama una biashara nyingine, tukutane kwenye comments na utuambie ni biashara gani nyingine watu wapate kujua na kujifunza. Maana cha msingi ni kuinuka kimaisha, kuinuka kiuchumi na kupata kuingiza kipato. Kwa kama una idea nyingine yote jamani, tafadhali tukutane kwenye comments na utushirikishe.